Ya, ibana mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel? Na mimi niko mzima kabisa mpaka kufika kuwatch video hii hapa. Najua kabisa upo mzima wa afya na mimi niko mzima pia. Bana katika siku leo unaona tumefundishana tutorial nyingi sana, namna ya kucompress vocal, namna ya kufanyeje vocal, sijui nini na nini. Lakini katika siku leo naomba nikuletee kitu kingine tena ambacho ulikuwa hujawahi kukiona katika channel yangu. Labda kwenye channel za wengine ulishawahi kukutana nacho, lakini kwangu tu ulikuwa bado hujakutana nacho. Ni kitu cha msingi sana hiki hapa. Unajua ni nini? Nikikusogezea hii hapa vocal, hii hapa vocal unaiona kabisa kwamba ni vocal ambayo ina wave kubwa sana. Kuna zingine zipo kubwa, zingine zipo ndogo, unaona. Kwa hiyo sometime hatuwezi tukamix kitu ambacho kiko namna hii. Lazima tufanyeje? Lazima tutengeneze namna fulani ambavyo tunaweza kuzishusha hizi hapa, lakini pia kuzipandisha zingine ambazo zipo chini zaidi na zaidi. Sasa kuna mfumo mwingine hapa nataka nikupe ambao utakusaidia kabisa kupata vocal professional kabisa, vocal pro. Yaani tupate vocal pro kabisa yani. Okay, tunafanyaje sasa hapa ili kufanya mambo yawe sawa kabisa? Okay. Mimi bana ningeomba nichukue nafasi hapa kuwakaribisha wageni walionifikia kwa mara kwanza katika channel yangu hapa ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni wa hii channel basi ningekuomba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu. Kitu cha kwanza ni kusubscribe, lakini pia kitu cha pili ni kugusa alama ya kengele itakufanyia wepesi wa kuona pia taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya katika channel yangu hii hapa. Okay, mimi ni producer Daizo, twende kazi. Tunafanyaje sasa? Ukiwa labda una track zako nyingi, kwa mfano umerekodi track nyingine ikaishia hapa, nyingine ikaishia hapa, unaona. Kwa hiyo ukawa na track hivi tofauti tofauti, hii hapa umerekodi ukaishia hapa, umerekodi ukaishia hapa, umerekodi ukaishia hapa. Lakini issue ambayo tunataka tu solve leo hii hapa ni issue ya hizi hapa waves tunavyoziona hizi zipo kubwa na ndogo. Tunafanyaje? Ni kuzishika zote tu hizi hapa vocal zako za kwenye track hiyo, unazishika namna hii, au zote unazishika kama zote zina mawimbi. Mimi nitashika hizi hapa, alafu baadaye nitakuja sehemu ambapo pameandikwa audio. Kwenye audio nitakuja hapa mwanzoni kabisa direct offline processing. Nitagusa namna hii hapa, afu ataniletea option kama hii hapa. Hapa sehemu ambapo mimi nitaenda, nitakuja hapa kwenye plug in. Nitakuja hapa mimi nitaandika plug yangu, nitachukua RVOX, nitachukua stereo, RVOX stereo, okay? Nataka tuone vocal zetu tukiziweka katika usawa mzuri, okay? Tukishakwisha kuiweka hii hapa, tukiangalia huku tutaona kwamba waves zetu bado zipo vile vile tu. Sasa tunafanyaje sasa kufanya nani yetu ikae sawa? Unaona, tunafanyaje sasa kuzifanya zikae sawa? Nitaongeza upana au nitaongeza wigo, nitaongeza ukubwa wa hii hapa wave yetu iweze kuonekana vizuri. Kitu ambacho tutakifanya hapa, angalia kwa makini katika wave yako hapo. Hii hapa gain, gate, nitaget 50.0. Nitaget 50.0. Okay, namna hii itajitafuta hapa. Ikishamaliza inakuwa hivyo. Angalia kwa makini katika wevu. Okay, tunaona. Alafu hizi hapa tutazishika zote hivi. Sasa tunataka sasa tu vocal yetu tuifanye inyoke, zile ambazo zipo chini na zile ambazo zipo juu zikutane katika sehemu moja na ziende safari moja zikiwa zimelingana zaidi na zaidi. Ona, tunashusha hivi. Nikishusha maeneo hapo utaona itajitengeneza huko juu. Angalia itakapomaliza kufanya process. Angalia itakapomaliza kufanya process utaona kabisa kule zimekaa katika level moja nzuri. Unaona zimeshuka na huko. Kwa hiyo nikishusha tena hivi Itajitafuta tena hapa, alafu baadaye itakupa matokeo kule tena zaidi na zaidi. Angalia tena. Okay, unaona. Kwa jamani, hivi ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza vocal flow. Hivi ndivyo ambavyo tunaweza kutengeneza vocal flow vocal yani. Okay? Namna hiyo ndivyo tunavyoweza kutengeneza vocal flow kwa kutumia hiyo njia, itakupa matokeo mazuri zaidi na zaidi. Unaona? Before, kabla hatujaweka hiyo ilikuwa hivi. Angalia, nikizima hapa ilikuwa namna hii. Unaona? Kwa kulikuwa na zingine kubwa, zingine ndogo. Kwa hiyo tulivyokuja kutengeneza hii hapa process au mfumo huu hapa, tukazifanya vocal zetu zinyoke. Haina haja ya kusumbuka na compressor kuifanya katika range sijui nini attack release nini. Hii hapa inakupa matokeo zaidi na zaidi, hasa big na ambao ndio umeanza kujifunza wajui namna ya kutumia compressor na nini kuifanya vocal kuicompress. Okay? Hii hapa njia itakupa matokeo mazuri zaidi na zaidi, tena kwa haraka iwezekanavyo, kama unavyozidi kuona hapo. Unaona? Kwa hiyo hapo tumepata matokeo mazuri. Kwa tena ukiendelea kushusha hii hapa inazidi kukupa tena matokeo hivyo hivyo tu. Kadri unavyozidi kushusha inakuwa hivyo tu. Angalia tena hapo. Unaona sasa? Tunapata mfumo huu. Kwa hiyo hata kama tukiweka hapa utakuta kabisa kwamba zimenyoka tu. Okay. Okay, unaona. Kwa hiyo hivi jamani, ndivyo ambavyo tunaweza kufanyeje kufanya vocal zetu zikawa katika range moja nzuri sana, zikasikika vizuri, lakini pia zikawa katika mpangilio mzuri. Hapa sasa hata kama unaanza kuweka plug zako katika group, unaanza kuweka plug na nini compressor yako, unaanza kuseti mziki, unaanza afadhali, unaanza kupata matokeo mazuri. Okay, ni mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix. Mpaka pale sina la ziada, nikutakia siku njema.